Wapendwa wana taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa kipindi hiki maalum ambacho tumekiandaa rasmi kwa ajili ya kipindi cha KWARESMA. Lakini kabla ya kuanza kipindi hiki, tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya kila mmoja wetu anayesikiliza kipindi hiki na wengine wote. Tunakuomba kwa muda huu uwe nasi tunaposhirikisha ndugu zetu hawa watumishi wako neno la Mungu. Neno hili litusaidie sote liweze kutujenga, na hasa tunapojiandaa kwa makuu ya Bwana ya kipindi cha KWARESMA, kipindi cha neema, kipindi hicho kizae matunda katika maisha yetu, kwa Kristo Bwana wetu, amina. Kipindi cha KWARESMA ni kipindi ambacho tunakutana nacho kila mwaka. Ni kipindi ambacho ni cha siku 40 kabla ya kipindi cha Pasaka. Lengo la kipindi hiki ni kutusaidia kujiandaa kiroho ili tuweze kusherekea vizuri sherehe ya Pasaka, yaani kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki moja kwa moja kina vitu vya pekee ambavyo ni tofauti na vipindi vingine. Utaona kwa mfano rangi ya mavazi inayotumika katika kipindi cha KWARESMA ni rangi ya zambarau ambayo ni rangi ya toba. Lakini kipindi cha KWARESMA kila Ijumaa tunasali njia ya msalaba. Njia ya msalaba yenye vituo mbalimbali ambapo tunakuwa tunatafakari hatua mbalimbali katika safari ya Yesu na katika maisha ya Yesu. Na hivyo tunapotafakari njia hii ya msalaba inatusaidia kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo kupitia mateso hayo tumeweza kupata sisi uzima wa milele. Lakini pia kipindi cha KWARESMA hiki ni kipindi ambacho tunaalikwa kusali sana, kipindi ambacho tunaalikwa kufunga, kipindi ambacho tunaalikwa kutenda matendo mema na hasa kuwasaidia wale watu ambao ni wahitaji. Kumbe hicho ndicho kipindi cha KWARESMA. Kwa ndugu zangu, kwa mwaka huu kipindi cha KWARESMA kinaanza tarehe 5 mwezi wa 3. Nikuombe jitahidi uhudhurie misa ili uweze kuanza kipindi cha KWARESMA. Usijisahau, kwa sababu kipindi cha toba ni cha muhimu katika maisha yako, lakini vile vile katika maisha yangu. Kipindi cha KWARESMA ni cha toba, ni kipindi cha kujipatanisha na Mungu, kujipatanisha na ndugu zetu, wawe wanafamilia au majirani zetu, lengo ili tuweze kuwa safi kiroho. Kumbe KWARESMA kwa siku hizo 40 ni safari ya kiroho. Safari mtu anatoka hatua moja naenda nyingine. Na sisi kadri siku zinavyoenda kutoka siku ya kwanza kuelekea mpaka siku ya 40 kusherehekea sherehe ya kuzaliwa Bwana, basi KWARESMA inatualika na sisi kujipatanisha na Mungu, kutenda matendo ambayo ni mema mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini mbele ya watu wengine. Na kipindi cha KWARESMA ni kipindi cha kusali, kujitoa sadaka kwa ukarimu, hasa kwa wahitaji, na kufunga. Ndizo nguzo tatu za kipindi cha KWARESMA, kipindi cha toba. Siku ya kipindi hicho ni vema kutenda matendo yaliyo mema ili tuweze kupata mastahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa kipindi cha KWARESMA kinaanza lini? Kipindi cha KWARESMA huwa kinaanza na JUMATANO ya MAJIVU, ambapo mna kumbukumbu nzuri, waamini tunaenda kanisani, tunasali misa, halafu padre anatupaka majivu kwenye paji la uso kutukumbusha kwamba sisi ni binadamu, ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Lakini vile vile kuna maneno mengine huwa yanatumika, padre anayatumia anapopaka majivu kwamba tubuni na kuiamini Injili, na wewe unaitikia amina. Kwa hiyo kipindi cha KWARESMA ni cha muhimu sana. Na ili jina JUMATANO ya MAJIVU Lilianza kutumika mnamo mwaka 1099 na Papa Urbano wa Pili. Mwanzoni kiliitwa, au hiyo JUMATANO ya MAJIVU iliitwa mwanzo wa mfungo. Mwanzo wa mfungo kwa sababu JUMATANO ya MAJIVU, tunapopakwa majivu ndipo kipindi cha KWARESMA rasmi kinaanza. Sasa kwa msingi hiyo majivu yanayotumika siku ya JUMATANO ya MAJIVU ni majivu ambayo waamini tuliyashika wakati wa misa ya matawi ambayo ya mwaka huu nyuma uliokuwa umetangulia kuelekea sikukuu yenyewe. Hayo matawi ya mizabibu yanakusanywa, yanachoma moto na kutengeneza majivu ambayo tutakuja kupakana kwenye paji la uso, au mapadre watawapaka watu wengine kwenye paji la uso. Na kwa nini tunapakwa majivu? Majivu ni alama au ishara tu ya nje inayoashiria toba ya ndani ya mioyo yetu, kama ilivyo rangi ya kijivu ambayo ni rangi ya toba na matumaini. Kupakwa majivu ni ishara ya toba yetu ya ndani ya nafsi tunayoifanya, ambayo inatutakasa na kutusafisha na uovu wote, kama majivu yanavyotumika kusafisha vyombo. Kumbe kupakwa mafuta kwa hayo majivu, hasa kwenye hiyo JUMATANO ya MAJIVU, ni kukubali kwetu kuwa tu wachafu kiroho, maana yake tu wa dhambi, tunahitaji kusafishwa, tunahitaji kutakaswa. Na ndiyo maana mwaliko huu unaletwa kwa kila mmoja wetu kipindi cha toba, kuijongea sakramenti ya kitubio, kuweza kuwa safi kiroho. Na hivyo kipindi hiki cha KWARESMA kitusaidie sana kufanya toba ya kweli na kumrudia Mwenyezi Mungu. Niwatakie kipindi kizuri cha KWARESMA, tukitumie kipindi hiki hasa kwa toba na kumrudia Mwenyezi Mungu, na tukizingatia kwamba tupo katika mwaka huu wa Jubilei, Jubilei ya matumaini. Pamoja na Jubilei hii, na tunapojiandaa na kipindi cha KWARESMA mpaka tunaposherehekea mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yote haya yatusaidie kwa watu ambao ni wakamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka hizi nguzo za msingi katika kipindi cha KWARESMA. Kuna sala, tujitahidi tusali, ziwe sala binafsi, sala ndani ya familia zetu, lakini vile vile katika jumuiya zetu. Na nina imani watu katika kipindi hiki tutaongeza hata juhudi zetu kusali sala hizo binafsi za kijumuiya, hata ibada ya misa takatifu, sala. Lakini kufunga ilikuwa inamaanisha kuna kufunga kula chakula, hasa JUMATANO ya MAJIVU, lakini hata siku zingine kutegemea na mtu afya yako inavyokuruhusu au ambavyo utakuwa umeamua kufunga kula chakula. Lakini si hayo tu, kufunga chakula na kufunga vilema vyetu vingine tunavyokuwa navyo. Kama wewe ulikuwa ni mwongo, acha uongo. Kama ulikuwa na umbea, kuachana na umbea. Kama ulikuwa na kiburi, achana na kiburi. Kama ulikuwa unapokea rushwa unakofanya kazi, achana na rushwa hiyo. Kwa hiyo huko ndiko kujitahidi kufunga. Kwa tufunge mambo ya kimwili, lakini vile vile tufunge vile vile na mambo ya kiroho. Lakini nguzo nyingine ya tatu ni kuwasaidia wahitaji. Wahitaji tunao ni wengi, na wapo watu wengi ambao hawana watu wa kuwasaidia. Kipindi cha KWARESMA kiwe kipindi kweli cha kuwasaidia hao watu. Na tunapofunga, mfano tukifunga chakula au tukajinyima tusipate labda vinywaji ambavyo sio vya lazima, au wanaofanya shopping sio ya nguo, vitu mbalimbali, hizo pesa tusiende kuziweka mara kusudi zije tusaidie kwa matumizi ya baadaye. Hizo pesa zisaidie hasa kwa ajili ya watu wengine, na hasa wahitaji au wale watu ambao wanatoa sadaka zao maalum kanisani kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Huko ndiko kufunga kweli Lakini vile vile hayo uliyoyafunga yakasaidia kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine. Tuombeane, nikutakia kila roho jema kwa kipindi cha KWARESMA, na Mungu atusaidie ili wote tuweze kusafiri salama katika hija hii tunayoianza na JUMATANO ya MAJIVU. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule ya msingi na sekondari kama vile kalamu, daftari, vitabu vya mitaala mipya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Usihangaike kwenda sehemu nyingine tofauti na TMP Bookshop. Hawa ni wauzaji wakongwe wa vitabu hapa Manispaa ya Tabora. Aidha, ukifika TMP Bookshop utapata machapisho na vitabu kede wa kede vya dini ikiwemo Biblia, misale, rejista za kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na mahitaji yako. Duka la TMP Bookshop linafunguliwa kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 na nusu hadi saa 11 jioni na Jumamosi ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. TMP Bookshop tunapatikana karibu na kiwanja cha Chipukizi mkabala na Mea Hotel. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi wasiliana na Sister Zawadi kwa simu nambari 0754039465. Karibu TMP Bookshop.